Maneno yale ni upuzi, na mtu kama yule hafai kuwa hata mwakilishi wa watu, kwa sababu akili yake ni ako na akili finyu zaidi, sababu mambo kama haya ya kugawanyisha Wakenya haifai kuwa. Mimi kama Noordin sitoki Mlima Kenya, lakini serikali hii ikikosea na ikashifu na naiuliza maswali, unaelewa? Lakini sitoki Mlima Kenya haimaanishi kila mtu ambaye ana shida na vile serikalini inaendesha shughuli mtoka Mlima Kenya. Maswali yakiulizwa lazima yajibiwe. Ukumbuke watu wao wanalipwa na Wakenya, waelewa? Wanafanyia Wakenya kazi, Wakenya ndio wanaoandika kazi na ndio wafuta. Na inaudhi kuona baada ya kusema vile rais, baada ya kuongea hakashifu maneno hayo, ananyamaza. Sasa labda yale mambo ya Rigathi basi ni ukweli, sababu ukiwa rais, wewe ni rais wa nchi nzima. Hata ikiwa mahali fulani watu hawakupendi, haimaanishi nawe pia ufikirie vile, unaelewa? Kwa sababu yeye ni rais wa nchi nzima. Kuna watu walimpiga kura, kuna wale hawakumpigia na kuna wale hawakupiga, kwa sababu labda hajafika miaka ama labda hawakutaka kupiga. Sasa kama unataka kuwa baba wa taifa, lazima maneno fulani watu waseme mbele yako, lakini yakisemwa, basi inamaanisha yale maneno ya Rigathi Gachagua ni ya ukweli, kwa sababu upate maneno kama hayo ya kugawanyisha Wakenya. Unajua, leo nikikuuliza, wale wako serikalini, wale wanaonekana hawako serikalini, wako nje serikali, kuna supermarket ya watu wako serikalini na wenye hawako, kuna shule ya watu wako ndani ya serikali wenye wako nje, kuna hospitali. Maisha ni sawa ya kila mtu. Yule ambaye ako Bungoma, maisha kama ni ngumu ni sawa na ya Nairobi na ya Nyeri na Uasin Gishu, yote ni sawa. Sasa hii mambo ya kujaribu kugawanya Wakenya ni mambo ya kitambo, mambo ya KANU, mambo ya jadi. Ila ukiwa unagawa Kenya alafu unasema oh, 42 versus 1, mambo hayo hayawezi fanyika kwa sasa. Wakenya wamegutuka, wako na akili. Ndio kuna wale bado ambao wanatembea na mambo ya ukabila, lakini ukumbuke, na hii narudia, hakuna siku kabila iko uongozini. Ni yule ambaye ameshinda na wandani wake na rafiki zao ndo wanakula, lakini bado ambao wako nayo ya ukabila haitaweza. Ndio wanajaribu, ndio tumondo sasa ambao wanataka kuleta ikuwe kabila zingine zipigane na Mlima Kenya. Hatuko hapo, at least wale wa rika yetu hatuko hapo, na hatutakubali kuingiza katika mambo kama hayo. Wakitaka kufikiria hivyo, wacha wabaki vile, lakini wengine wetu tunauliza maswali ambayo tunataka kwenda mbele. Pale ambapo tulipata uhuru, tuliambiwa tuko na maradhi matatu: maskini, ugonjwa na ujinga. Hadi wa leo maradhi haya.